Tunafanya kazi moja kubwa, kazi ya kihistoria katika mkoa wa Mwanza, wilaya ya Sengerema na wilaya ya Misungwi. Tumefanya kazi mbili kubwa sana na za kihistoria. Ya kwanza ilikuwa ni kusaini mkataba wa kuanza kwa ujenzi wa kivuko cha Buyagu Mbarika, kivuko ambacho kilikuwa hakipo kabisa katika ziwa hili la Victoria. Na kivuko hiki kimeamriwa kujengwa baada ya maombi makubwa sana ya wananchi kupitia kwa waheshimiwa wabunge wao, mbunge wa Misungwi Mheshimiwa Nyeti, lakini pia na mbunge wa Sengerema Mheshimiwa Tabasamu. Buyagu Mbarika ni maeneo ambayo yanatazamana kwa maana ng'ambo na ng'ambo ya ziwa, lakini kulikuwa hakuna kivuko. Kulingana na hali halisi ya uongezekaji wa idadi ya watu na mahitaji makubwa, ikaonekana kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuanzisha hiki kivuko, kwa sababu wananchi wanatembea kilomita nyingi sana kutoka upande kwenda upande, na hawa watu ni watu ambao ni jamii zinazofahamia ambazo zingeweza kuvuka kwa muda wa nusu saa, lakini walikuwa wanatumia zaidi pengine ya masaa 4 5 na gharama kubwa. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kusikia kilio cha hawa wananchi, alitoa maelekezo kwa Wizara ya Ujenzi kupitia TEMESA kwamba wananchi hawa wa Sengerema na Misungwi, eneo la Mbarika na Buyagu wajengewe kivuko ambacho kitakuwa na uwezo mkubwa wa kubeba tani 50, wananchi 100, ili waweze kuwa na mawasiliano ya karibu. Na leo tumethibitisha na tumeshuhudia wakiweka sign, na mkandarasi atakayejenga kivuko hicho ni mkandarasi mzawa Songolo Marine. Lakini kubwa sana pia ambao tumelifanya leo ni kuweka historia ya kazi kuiendeleza, kusaini ama kushuhudia utiaji saini wa barabara ya Sengerema kwenda Nyehunge kilomita 54.4 kwa kiwango cha lami. Huu ni ukombozi mkubwa sana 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 kwa wananchi wa Sengerema, kwa wananchi wa Mwanza na kwa wananchi wa kanda ya ziwa wote ambao watatumia sana hii barabara muhimu, barabara ya kiuchumi. Lakini leo tuko hapa tuliposimama, tumefanya tu ziara ya kushtukiza kuliangalia daraja la kihistoria, daraja la aina yake si katika Tanzania lakini katika Afrika, daraja lenye urefu wa kilomita 3. Kilomita 3 ni daraja ambalo liko kwenye maji. Katika Afrika ni kati ya madaraja marefu yatakayokuwepo. Kama ukitaja madaraja manne, basi na hili la Kigongo Busisi utalitaja. Tunavyoongea sasa hivi ni kwamba daraja hili liko 72% kuelekea kukamilika, na kwa mujibu wa taarifa za wakandarasi na msimamizi wa mradi, mradi huu wa kielelezo utakamilika Februari 2024. Februari 2024, na fedha inayotumika ni fedha yote ya Tanzania. Na bahati nzuri tunavyoongea hakuna deni ambalo mkandarasi anaidai serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano. Maelekezo tuliyopewa ni kwamba mradi usisimame kwa namna yoyote eti kwa sababu ya kukosa malipo. Sisi tutaendelea kumdai mkandarasi. Tuko 72% na mradi huu ukikamilika wote, serikali itakuwa imetumia shilingi bilioni 716 na kidogo kama pointi 3. Bilioni 716 ndio itakuwa gharama ya daraja hili. Nini faida ya daraja hili? Kwa watu ambao wamekaa Mwanza, hili ndo kama lango la kuingilia Mwanza na hili ndo lango la kutokea Mwanza. Mikoa yote ya Geita, sehemu ya Shinyanga, Kigoma, Kagera, Uganda Rwanda, Burundi, hata sehemu ya DRC wanatumia kivuko ambayo tulikuwa navyo hapa, vivuko ambavyo uwezo wake ni mdogo. Watu walikuwa wanatumia masaa 2 mpaka 3 wakisubiria feri ama mpaka 4, lakini serikali ya awamu ya sita imeendeleza mradi huu kuhakikisha kwamba adha hiyo inaisha, na tutatumia si chini ya dakika 5 mpaka 10 kuvuka, na hautaona tofauti kati ya barabara na daraja, kwa sababu utakuwa unapita unavuka. Na daraja hili limezingatia viwango vikubwa sana ambao kwa mujibu wa wataalamu lifespan yake ni zaidi ya miaka 100. Kwa hiyo unaweza kuona uwekezaji mkubwa sana ambao Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kufanya katika nchi yake. Na kubwa anachosema yeye atahakikisha anaifungua Tanzania na hasa kwa miundombinu, kwani ukishatengeneza miundombinu watu wana uwezo kufanya shughuli zao kubwa sana za kibiashara, za kiuchumi kwa haraka, kwa urahisi na kwa uhakika. Kwa hiyo mimi kama mtu ambaye nasimamia sekta namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri, ambayo kwa maelekezo yake sisi tunaendelea kumsaidia. Lakini tunachoshukuru tu ni kwamba tumeendelea kutekeleza miradi yote ambayo imeainishwa kwenye ilani, lakini pia na utashi wake na kuhakikisha kwamba miradi hii ya kimkakati haisimami. Kwa hiyo kwa Watanzania na kanda ya Ziwa, ombi langu kubwa ni kuendelea kumwombea Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee na utashi huu, aendelee na maono haya. Tanzania itaendelea kufunguka, na wengine kwa kweli wanatuonea uwivu kwa jinsi ambavyo tunapiga hatua kwenye sekta ya miundombinu. Asanteni sana.